Poa vipi?
Uko fresh?
Shwari.
Hongera kwa performance nzuri sana.
Ah, fresh ni.
Jumapili mnacheza mchezo wa marudiano dhidi ya De Agosto. Mechi ya kwanza mmeshinda ushindi wa goli 3-1. Kwako inakupa raha gani?
Uhakika yani kwa Simba hii sasa hivi ya Mgunda ninavyoiona, naona kabisa sio makundi tu. Makundi tunatumbukia nusu finali naiona, yani kocha mzawa atupeleka nusu finali.
Msimu uliopita kwenye hatua kama hii mliweza kutolewa na Jwaneng Galaxy. Kwako haikukupi hofu yoyote?
Ah, alikuwa Mgunda? Alikuwa Mgunda?
Sio Mgunda.
Sasa Mgunda hajafungwa mechi hata moja tangu afike. Sasa wewe uogopi? Wewe mwandishi uogopi? Ogopaga vitu vingine.
Tumeshazoea Tunda Man amekuwa akiachia ngoma nyingi sana za Simba, lakini kwa hapa karibuni tumeona mpaka sasa hivi hujaachia ngoma mpya. Vipi, unaambia nini mashabiki wa Simba?
Au hakika sababu ndio hapa tumesema hapa kuna wanangu wa Vigoma wale tutapiga nao ngoma moja furaha ya kusherehekea ushindi wetu wa Simba wa kuingia makundi. Tutapiga ngoma moja, nafikiri Jumapili tunaiachia mapema tu.
Watani zenu Yanga wana mechi ya marudiano na Al Ahly pale Sudan Khartoum. Unawaambia nini? Unawaombea nini wewe?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Maana yake nini hiyo?
Kama Muislamu yoyote kashajua
Kwamba hana mwendo tena.
jasiri kamaliza mwendo. Mwananchi kamaliza mwendo. Sasa kwako na draw nategemea nini? Labda tu Mungu yani sijui nisifanye, lakini hamna miujiza yote itakayotokea. Wasitegemee miujiza yote, mashabiki wa Yanga wasitegemee miujiza yoyote itakayotokea. Ni kwamba watafungwa tu.
Shukrani sana.
Nashukuru.